Macho usingetamani hata cha leo, usingetamani cha Mwakasege, usingetamani cha nani, usingetamani kipawa cha mtu fulani, usingetamani kipawa cha mwalimu fulani ambao unamjua, au cha Mwamposa, au ukatamani cha mtu fulani. Sikuwataje, sio shida, kwa sababu kuna watu wanajifananisha na watu. Mungu anamwambia Yeremia, kitabu chako nalikujua kabla hujafanya nini, hujazaliwa. Siku unapozaliwa watu wanashughulika na kitabu chako, wanaweza kushughulika na kitabu chako, maana wanaelewa. Alipozaliwa tu Yesu, mamajusi walitoka mashariki, wanakuja kushughulikia kitabu cha nani? Wanakuja kushughulikia kitabu cha nani? Wametoka wapi? Mbali, mashariki. Wanajifananisha, eti nataka niwe tajiri kama Dangote. Dangote alizaliwa na sehemu yake, unanisikia? Na wewe umezaliwa na sehemu yako. Haleluya! Deo ana sehemu yake, umenielewa? Mtumishi Benji ana sehemu yake, umenielewa? Mwasile ana sehemu yake, unanielewa? Kila mtu ana kitabu chake. Sasa lengo la kuanza kufunua, akasema kuna watu wanakufa na vitabu vyao havijafunuliwa. Unaweza kama kitabu chako hakijafunuliwa, alafu utafika mbinguni, Mungu anakuambia wewe bwana, wewe ulitakiwa kukaa hapa na kilichokuzuia ni moja, mbili, tatu, na kwa sababu ya kuto kukaa kwenye maombi. Unaelewa, Yesu alikuwa anakaa kwenye maombi muda mwingi. Haleluya! Tushughulike na hilo la dakika kadhaa, ni somo refu, lakini tushughulike kidogo tu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna vitu usijifananishe na mtu, mwambie mwenzako usijifananishe na mtu. Hufanani, hatufanani kabisa. Mwambie mwenzako hatufanani. Sema Bwana Yesu, damu yako naihitaji jioni ya leo.
Bwana Yesu, damu yako nahitaji jioni ya leo.
Nimeishi ukurasa wa kwanza, bado sijaishi ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, wa tano, wa sita, na sijajua kitabu changu kina kurasa ngapi, na kila mwaka ukurasa unatakiwa kutokea mpya.
Naishi ukurasa wa kwanza, bado sijaishi ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, wa tano, wa sita, na sijajua kitabu chako na kurasa ngapi, na kila mwaka Kurasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naomba toba Bwana Yesu, na damu yako ya pekee.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naomba toba Bwana Yesu, na damu yako ya pekee. Ikiwa siku nilipozaliwa watu walikiona kitabu changu na wakaanza kushughulika nacho, naomba rehema zako Bwana, kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Siku nilipozaliwa watu walikiona kitabu changu na wakaanza kushughulika nacho, naomba rehema kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Ikiwa ni ndugu zangu kama Yusufu ya Bwana, ndugu zake walianza kushughulika ya Bwana na kitabu chake, Baba, ninaomba toba.
Ikiwa ni ndugu
Wakapeleka jina langu na wakafanya mapatano ya mazuio.